Tunaamini kila mtu anahitaji afanikiwe katika maisha haya na tunapambana ili kuweza kufanikisha na tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya kila siku, kuweza kujikwamua katika hali za kiuchumi na vitu kama hivyo. Of course, kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii wa hip hop kutokea nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Young Killer Msodoki himself, yeah, ameandika na kusema yafuatayo kuhusiana na ujio mpya wa studio yake mpya inayoitwa Home Studio au vipi, ambayo malengo haya alijiwekea ndani ya huu mwaka na kudai kwamba mwaka huu anahitaji aweze kufanikisha swala zima la kufungua studio nyumbani kwake, studio ambayo itamilikiwa na yeye mwenyewe binafsi. Of course, kupitia ukurasa wake wa Instagram leo, msanii Msodoki Young Killer himself amefunguka na kuandika maneno yafuatayo. Yeah man, huyu ndo Msodoki bana, au vipi? Ameandika maneno mazito kidogo na kusema kwamba moja ya ndoto zangu kubwa mwaka huu 2019 ilikuwa ni pamoja na kuwa na studio yangu binafsi nyumbani kwangu. Nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu kwa baraka zako, umeniwezesha kulifanikisha hili mapema kabisa. Ameweka kiemoji cha shukrani pale. Sasa ni muda wa back to back, pia ni muda wangu mwafaka wa kuwasaidia vijana wenzangu wenye talent but wana changamoto za kurekodi. Thanks God, hashtag home studio, hashtag it was all a dream, now it is my real life, hashtag Msodoki underscore 2019. Of course kuna wasanii wenzake ambao wamempa shukrani za dhati, akiwemo Sudi Brown anasema hatari fire safi kwenye maisha, ni vizuri sana kujichallenge kwa kufanya ambayo hujawahi kuyafanya ili kuongeza wigo wa huduma yako ya kuburudisha jamii. Studio ni kama kiwanda, kitazalisha bidhaa zako na za wengine pia. Msanii Mbosso naye amecomment kwa kuandika vi-emoji vya fire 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 fire, bila kumsahau Diamond Platnumz naye ameandika vi-emoji hapa vya fire fire, lakini pia vi-emoji vya hongera kumaanisha makofi. Hiyo ndo issue ambayo imetrendi kuhusiana na msanii Young Killer Msodoki ambaye amefunguka kuhusu ujio mpya wa studio yake ya Home Studios. Of course, hii hapa ni E-Mic kutokea BMTV Tanzania. Hakikisha una subscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kujipatia habari za burudani pamoja na siasa, michezo pia na kadhalika. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter at BMTV Tanzania. Mimi naitwa Pavic Party. See you next time. Je, na